Na tusalie katika suala lilo hilo, Rais William Ruto bado ananyoshewa kidole cha lawama, mashirika ya kijamii yakimtaka kuacha kusema tu na sasa awe mtu wa kusema na kutenda. Wakenya wanamtaka Rais William Ruto kwanza ukomeshe ufisadi katika idara yake kama analitaka bunge kufanya hivyo. Mwanahabari wetu Haman Kamariki amelivulia njuga suala hilo.
Unafaa kuchukua hatua dhidi ya wafisadi na sio kutoa onyo zisizo na matokeo yoyote. Haufai kusema tu mambo ambayo mwishowe hayabadilishi chochote au kumtia yeyote mbaroni, huku pesa za umma zikiendelea kuibiwa. Haya ni maneno ya mkurugenzi mtendaji wa shirika la Transparency International Sheila Masinde akielekeza kidole cha lawama kwa Rais William Samoei Ruto.
Nyani haoni kundule. Conflict of interest. What business did members of parliament have taking it to State House?
The public statements will remain mere allegations aimed at playing to the public gallery as we see it.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kusema kwamba atawakamata wabunge wote wanaohusika na ufisadi, akisisitiza wabunge wanafaa kulaumiwa pakubwa na kuwa bunge la seneti na lile la taifa limeoza sababu ufisadi. Hata hivyo, KTN inabaini kuwa muhimili wa urais unaoongozwa na Rais William Ruto ndio umesheheni ufisadi wa hali ya juu, huku mkaguzi wa bajeti za hesabu za serikali Nancy Gathungu akifichua ufisadi katika idara ambazo ziko chini ya rais.
Internal controls are not being followed. The governance structure has problems. There is no risk management, and hence then we have all these issues happening.
Kwa mfano, uwanja wa Kirigiti kule Kiambu, gharama ilipanda kutoka shilingi milioni 596 hadi zaidi ya bilioni 1.09 kupitia ununuzi usio na msingi. Ni awamu ya kwanza pekee iliyokamilika. Uwanja wa Jamhuri Posta Nairobi, mikataba mitatu yenye thamani ya shilingi bilioni 1.19 ilitolewa, bado haujakamilika. Wakenya wana maoni tofauti kuhusiana na swala hili. Kuna wale wanaosema rais ataweza kupigana na ufisadi.
Mheshimiwa wetu anatuangusha sana. Orezo anajaribu juu chini venye atafight corruption, lakini legislator wetu wanatuangusha sana.
Yeye mwenyewe amalizane na ufisadi. Akikuja kufika kwa watu wengine pale juu, unajua pale juu ndio kuna hiyo maneno. Sasa tumalize ufisadi kwanza, akifika kwa wabunge pia wao wakuwa wako sawa sawa.
Asipigane na wabunge, alinde Kenya kama mtoto wa Kenya.
Cha kushangaza ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao waliweza kufunguliwa mashtaka na wakaweza kufungwa katika kifungo cha kwanza, lakini baada ya wao kuweza kujiunga na mwanasiasa fulani au mrengo fulani wa kisiasa, wanaanza kuwa weupe kama pamba, na sasa hivi wapo katika bunge zetu. Jina langu ni Haman Kamariki, KTN Leo.
Na bado katika